Wahai, yani tulimfunulia Musa ya kwamba nenda na watu wangu wakati wa usiku.
Nani? Ehe. Eh. Ehe. Mpe. Kwa hivyo hao wanasilimu walikuwa katika umati wa nani?
Musa.
Huyu Musa alikuwa dini gani?
Musa. Sasa acha nikueleze hivi. Katika kitabu hiki unachokisoma wewe Hata tukisome mchana kucha mchana kutwa.
Kidogo. Kaka yangu.
Mimi swali nataka nikuulize hivi.
Kaka
Nitolee kwenye kitabu hiki neno Islam, neno Islam kama Musa alikuwa Muislamu alipewa Torati.
Kaka wewe wewe
Toa katika Torati ya Musa, Musa alikuwa Muislamu, unisilimishe hapa.
wewe kaka, tulia.
Katika kitabu hiki mitume wote Waislamu.
Wewe tulia.
Toa katika kitabu hiki Musa alipewa Torati, si Korani inasema?
Tulia, tulia.
Nitolee kwenye Torati ya Musa.
Andiko ulilolitoa wewe ulitoa katika Biblia ama katika Korani?
Ndio nilikuwa nakataa kwamba Mwenyezi Mungu hakuumbia watu Uislamu.
Andiko ulilolitoa wewe ulitoa katika Biblia ama katika Korani?
Ndio nakuuliza, mimi nimetoa andiko na maana yake, sikulitoa tu nikakwambia Waislamu mwanzo wao ni Muhammad. Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa Muislamu, Musa hakuwa Muislamu, Yesu hakuwa Muislamu. Na kama walikuwa Waislamu, toa katika vitabu vyao viko hapa.
Hebu tuulize.
Uniambie Musa alikuwa Muislamu.
Mpe huyo.
Haya, huyu.
Matendo ya Mitume 15:21.
Haya, Matendo ya Mitume tajwa neno Islamu hapo. Nisilimu leo, ikitoka neno Islam katika Biblia unalipokisha shahada hapo.
Mpe huyo.
Haya, ndio hii.
Wewe kwenda huko.
Ndio hiyo.
15
Ndio hiyo.
Matendo ya Mitume 15:21, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema 15:21 Matendo ya Mitume inasema, kwa maana tangu zamani za kale
15:21. Tangu zamani za Musa huko.
Musa anao watu wahubirio ambao mambo yake katika kila mji, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Habari wapi? Kila katika Musa anao watu wake wanahubiri habari yake wapi?
Kwenye masinagogi.
Kwa imani yako, kwa imani yako, sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Musa ana watu wake walikuwa wakihubiri ndani ya nini?
Masinagogi.
Takbir! Takbir! Salamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Kiti hicho hapo ndugu yangu. Oh, usipate tabu ndugu yangu. Kiti hichi pande hii kaka. Sindano ya mtoto kama anadungwa huwa analia. Mtoto Waislamu msimsome, ni mtu mzima bana. Hapa tunafundishana tu, hamna ugomvi wala fujo.
Mimi katika mwalimu yule mzee aliyesimama ameleta ubishi, lakini mimi nimemjibu sawa. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi na wasiokuwa Wayahudi misikiti yao ni ya nini? Ufunuo 2:9. Nilikuwa na mgoja hapo tu aniingie. Isa Muislamu, misinagogi msikiti wa Wayahudi, wasiokuwa Wayahudi masinagogi yao nini? 2:9 Ufunuo.
Kaka.
2:9 Ufunuo isomwe hiyo.
Sawa, itasomwa.
Wacha isomwe kwanza, nipate raha duniani.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kaka, subiri kwanza, usiwe na moto. Usiwe na moto. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mimi namshangaa huyu kaka kwa sababu kule kwenye Uyahudi kuna misikiti wao wanaita sinagogi. Mimi sina shida na hiyo. Ndio maana kwa Biblia ikaandikwa sinagogi, maana yake msikiti wa Wayahudi. Wayahudi wakajenga misikiti kule kwao. Unaona bwana? Kwa hiyo walikuwa wanaingia kule wanaabudu katika misikiti yao kule. Na huku pia tunajenga kwetu misikiti yetu. Sasa sikiza wewe kwa taarifa yako. Misikiti ya kutoka ya huku na ya kule, Mungu anasemaje? 72:18 Qur'ani. Waislamu takbir. Ashajua ni misikiti. Sasa sikiza misikiti ya Waislamu yote kwa jumla hapa duniani. Mungu anasemaje? Soma hiyo. Ufunuo tutasoma. Soma hiyo mwalimu. Wewe vipi?
72
72:18 Qur'ani.
18 Qur'ani. Nilikuwa na ngoja hiyo.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Nasema na kwa hakika, yani hakuna wasiwasi.
Naam.
Na kwa hakika, misikiti yote Ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika ni ya nani? Mwenyezi Mungu.
Basi msimwabudu yeyote yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Aya, shida yako iko wapi hapo kaka?
Mimi nishatoa andiko langu ukakataa lisome mwalimu.
Mimi sijakataa.
Aya, lisome kisha twende.
Ngoja kwanza. Kaka ye.
Kwanza nipigie andiko kisha twende.
Hebu nisikize bwana.
2:9 Ufunuo, kwa nini unakataa isomwe?
Nisikize kwanza, sikiza kwanza mtu kama anaongea.
2:9 Ufunuo.
Ufunuo itasomwa.
Isomwe kwanza watu wasikie hapa.
Kaka ye, kaka. Kwani umepata maruhani?
Kwani hunielewi?
Umepanda maruhani?
Kwani hunielewi?
Ushapanda maruhani?
2:9 Ufunuo isomwe.
Nitakuombea in the name of Jesus. Nitakuombea wewe. Waislamu takbir. Namuona ashaanza kuingia na mapepo huyo. Pepo toka. Mimi nitakuombea, mimi najua hiyo system wewe. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu raha si raha. Hebu wanasema raha mkono juu niwaone. Mashaallah. Tena wanayesema mkutano huu tukome leo, mkono juu. Wasema leo basi mkutano, hatutaki tena. Huyo umekula huu na hasara juu. Waislamu takbir. Waislamu inshallah kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndio maandalizi. Alafu tulitangaza kabisa, nafahamu leo ndio siku ambayo tumesema tutakuja kuwaelezea watu hapo mambo fulani. Ingawaje muda umekwenda sana, lakini nitagusia. Semeni inshallah. Lakini kabla kugusia pia kuna zawadi vile vile tutapeana. Semeni inshallah. Na hiyo Waislamu tutayafanya kipindi cha lala salama. Semeni inshallah. Waislamu inshallah, sisi ni wageni ndio tumekaribia katika mji wenu. Mwenyezi Mungu ametuleta hapa tuje tufanye nusra ya la ilaha, la ilaha. Mashaallah. Sasa inshallah, kwa sababu lazima gurudumu hili lipelekwe na njia kama hii ambayo ilimfanya Mtume akasimamisha kalima mpaka Bi Khadija anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, chukua mali yangu ifanyie kazi ya Mwenyezi Mungu. Waislamu inshallah, hii kazi inahitaji support. Kazi inahitaji, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, Allah anasema la khairan fi kathirin min najwa illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahun bainan nas. Hakuna jambo zuri Allah analipenda kama kumwamrisha mwenzio.